Katika fadhail ya kalima hii, ikhwata al-iman, anna qailaha, qail hadha dhikr, qail hadhihi al-ibara alwajiza, yu'sam wa yuhfadh min ash-shaytan, huhifadhiwa na shaitani. Thabata an nabii sallallahu alayhi wasallam annahu qala idha kharaja almuslimu min baitihi, yule muislamu ambaye anayetoka nyumbani kwake kisha akasema maneno haya aliyofundisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bismillah tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah. Ndani yake akatamka tamko hili, wala haula wala quwwata illa billah. Bismillah tawakkaltu ala Allah. Unatoka nyumbani unasema maneno haya, tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. Yuqal, mtu huyo ataambiwa kufita wa wuqita wa tanaha anhu ash-shaytan. Malaika wanamwambia bwana huyu Muislamu huyu anayesema haya maneno, anaambiwa kufit, wewe umekwisha kutoshelezwa, umetoshelezwa na kila kitu. Kafaka Allahu azza wa jalla wa kafa billahi hasiba wa kafa billahi hafidha wa kafa billahi wakila. Allah azza wa jalla anakutosheleza na kila kitu. Wa wuqita, na unahifadhiwa, unalindwa na kila aina ya shari, kila aina ya balaa, kila aina ya hasadi, kila aina ya ubaya, kila aina ya uovu unalindwa nao. Waqit min ash-shurur wa min al-atham wa min adh-dhunub wa min al-fawahish, na hata wewe mwenyewe unalindwa na kufanya maovu na madhambi na mambo mabaya na kuwadhulumu watu na kuwakosea watu na mengineo. Watanaha anhu shaitan, na zawadi ya tatu ni kuwa shaitani kwa anayesema matamshi haya hukaa kando. Shetani hukaa kando, maana inakuwa hawezi tena kumwingilia mtu huyu kumshawishi na kumharibu imani yake, kuharibu amali yake, kuharibu mambo yake. Anakaa kando kwa sababu analindwa na malaika, analindwa kwa amri ya Allah subhanahu jalla jalaluhu.